Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo miongoni mwa ujumbe tunaopewa na Yoshua bin Sira ni kufanya urafiki na Mungu kwa mali ya dunia tulionayo. Chochote ulichopewa na Mungu, hata kama ni uwezo wako wa kiakili, ujuzi mzuri, fedha, uwezo wa kueleza pengine au kufafanua mambo, lazima tutumie kuanzisha nao urafiki na Bwana. Tuwe wakarimu katika kuanzisha urafiki huu, hata kama ni cheo chako na pengine madaraka yako, yatumie vizuri katika kuanzisha urafiki na Mungu. Tumia ujuzi wako, kazi yako ofisini. Tuwe tayari kuanzisha urafiki huu na hakika tutafanikiwa mno. Usikubali nyumba ya Mungu ibaki mahame wakati wewe unakaa sehemu ya kung'aa na za hali ya juu. Toa michango na kujitoa kwako kuhakikisha kwamba sehemu ya Mungu ni nzuri. Usikubali nyumba yako iwe nzuri sana kuliko hata sehemu ambapo Mungu unaenda kutafuta Mungu, kumtafuta Mungu. Sehemu ambapo unaenda kulia matatizo yako, sehemu ambapo unaenda kusali na kumtolea Mungu shukrani za moyo wako. Usikubali nyumba ya Mungu ibaki mahame wakati ya kwako inaonekana kuwa nzuri. Itunze na ijali, jali kanisa, jali kanisa lako, jali unaposali ili paweze kuwa sehemu nzuri, sehemu ya kuvutia, sehemu ya utulivu, ili uweze pia kupata baraka. Jifunze kuteka baraka kwa kufanya urafiki na Mungu. Fanya mahali pa Mungu, mahali patakatifu pawe sehemu nzuri na safi kabisa. Lakini wengi wetu kadiri tunapopata mali, urafiki wetu na Mungu unapotea polepole. Tunapatwa na kiwewe cha kutenda uovu na kutufanya tukosane na Mwenyezi Mungu zaidi. Wapo wanaotumia umaarufu wao au uzuri wao au fedha zao kutenda uovu zaidi. Hii ni sababu ya wengi kunyang'anywa nafasi walizopewa na Bwana. Tutambue uchoyo kwa Mwenyezi Mungu ndicho chanzo na mwanzo wa wengi kuanguka. Tujitahidi kuondokana na uchoyo mbele ya Mungu, ndugu zangu. Katika somo la Injili, Yesu anadhihirisha kwamba aliye mkarimu kwa Bwana hupokea zaidi. Anawaeleza wanafunzi wake kwamba kama watakuwa tayari kujitoa kwa Bwana, hakika atapokea mara mia. Sisi tuzidi kuwa wakarimu kwa Bwana ili tuweze kubarikiwa, ndugu zangu. Wengi wamebarikiwa kwa ukarimu kwa Bwana. Wapo wachoyo wanaoficha vitu vyao, lakini hawaendelei popote. Baki tu vile vile. Kila siku wanarudi nyuma licha ya kuficha na kujikusanyia. Tuwe tayari kutoa muda wetu kwa sala, kusaidia maskini na kufanya shughuli zetu kwa ajili pia kusaidia hata wengine. Hapa ndipo tutakapobarikiwa zaidi. Tuwe wakarimu wa kutumia nguvu zetu, vipaji vyetu na vyeo vyetu kwa ajili ya kumtangaza Bwana. Na hapa tutapokea mara mia. Tuachane na uchoyo ili Mungu aendelee kutufungulia baraka katika maisha yetu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.